Baby, mbona siku hizi sikuelewi?
Unielewi kivipi vipi?
Yaani hapa kwa nyumba katika ile maelewano ya mimi na wewe yamebadilika kabisa.
Yamebadilika badilikaje?
Yaani katika vile ulikuwa tukiishi na matamshi yangu katika upendo wangu umebadilika. Yaani wacha nikwambie. Unajua kuna wakati tukioana tulikuwa tuna upendo mzuri. Lakini siku hizi nikikwambia baby, hebu kimbia pale dukani mara moja, unaenda na unamaliza karibu masaa karibu matatu. Huwa unafanya nini kule dukani?
Mimi nimeenda dukani, kwani kwenda dukani kuna ubaya?
Umeenda dukani masaa matatu dukani?
Kwani hata mtu asipige story huko njiani na wenzake?
Utakuwa unapiga story na nani hiyo masaa yote matatu?
Wewe wakati huo unatoka unaenda unakaa masaa mengi nakuuliza.
Mimi huwa nimetoka nimeenda kutafuta pesa. Wewe unaenda kutafuta pesa.
Sibana hata watu wanapiganga story naye.
Haya, wacha nikuulize swali lingine. Huu mtoto mbona hajafanana na mimi?
Si nimefanana na yeye?
Umefanana na yeye? Kwani mtoto anafanana na babake ama anafanana na mamake?
Ah, hakuna mwenye hawezi fanana na yeye.
Ah, ni sawa. Haya, ni sawa. Lakini wewe na yule mwenye duka simuoni vizuri. Sasa endelea na ile mipango yenu, lakini mimi nitaijua hiyo, ukae ukijua. Kwa hivyo wewe ukitembea ujue mimi ninachunguza na nitakuja kumshika siku hii. Uliambiwa siku za mwizi 40 zikifika ujue kila kitu kinatoboka.
Sikatai.
Naenda wapi?
Naenda tafuta kitu cha kunywa, sasa kuna huyu mwanao.
Mlete hapa. Oa. Mwanangu. Nyamaza, shika, shika, shika simu, shika simu. Shika simu dadi. Shika. Shika simu dadi, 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 dadi. Shika simu. Ah, shika, shika.
Huu mbona anachelewa hivi? Yaani hivi hivyo. Na wewe ulikuwa unafanya nini huko? Maana sio masaa tulioahidiana.
Nimechelewa nilikuwa busy busy tu. Unaelewa?
Ni kweli, lakini hatupaswi kufanyiana hivi nawe. Sasa mimi nimekwambia uje saa 6, sasa hii ni saa 7 na kila mtu ana mishe zake. Tunaelewana hapo kweli?
Si ni busy, kwa busy busy, pole lakini kwa kuchelewa.
Ah, basi hayo yaishi. Sasa vipi sasa?
Kuna nini?
Uko poa sasa? Si ni vile tulivyoagana. Sasa wewe, mimi nimekusubiri muda mrefu, hata masaa yameenda sasa.
Sasa nini?
Acha kuzijizima data bwana. Mimi nimekwambia uje kule maskani. Sasa wewe kule maskani.
Sasa si ndio hivyo maskani ndio hiyo.
Maskani ndio hii. Na sasa wewe sijui unanitafutia matatizo, sijui.
Kwani?
Na pesa zangu umekula nyingi ujue. Mimi nataka pale nyumbani kabisa wachane na yule jamaa. Yule jamaa hana kitu yule. Jamaa mwenyewe sijui kulalamika, Nikakuoa kabisa ukaja geto pale. Unaonaje?
Si mbaya.
Si mbaya.
Tutapangilia.
Sasa unaonaje ukaachana naye wewe?
Ndio hivyo ndio nakwambia tutapanga.
Basi mimi majibu yangu utanipea lini ujue?
Labda kama leo jioni.
Leo jioni. Sasa leo jioni tutakutana wapi?
Si unaweza nipigia?
Saa ingine yule nani sijui nimuiteje yule, sijui bwana yako, sijui niliteje mimi. Saa nyingine napokea hii simu. Eh?
Ah, nitakuwa na simu mimi baadaye baadaye.
Saa ngapi sasa? Unajua mimi najua kupiga simu mimi, mtoto nikimmind ujue napiga piga simu ujue.
Piga kama mwendo wa saa 12.
Oh, basi fresh.
Nyamaza dadi.
Vipi jirani, mbona mtoto ameanza kulia tokea kitambo? Kwani mama yake ameenda wapi?
Mamake ameenda kwa kuni bado hajarudi na ametoka kutoka kitambo, sijui ameenda kuzitafuta wapi.
Basi mlete nikambembeleze, maana hizo kelele tokea nisitoke mimi anze kuzisikia. Ah, pole baba, pole pole pole.
Sasa saa hii itabidi nimfuatilizie yule mamake nikamjue kule kwa kuni ameenda kutoka kitambo anafanya nini. Kwa hivyo acha niende huko, niende nikajua anafanya nini saa hii.
Sasa baby, unajua mimi sitaki nikuache hivi hivi, na hata kila siku ukija huwa uniache hivi hivi. Twende basi hata hapo basi tukachangamshe damu.
Ingine.
Ah, siku nyingine gani bwana? Twende tukachangamshe damu. Kwani kuna nini?
Si unaona leo?
Na mbona kila siku uniambii kuna sijui shida gani, unajui uniambii kuna nini eh? Unajua unanichanganya wewe, sijui umekaaje.
Kwa nini?
Ah, tatizo lako ni moja. Mimi nikikwambia kitu au nielewi. Ukiniambia kitu mimi huwa nakuelewa haraka kwa sababu nakupenda. Eh?
Si hata mimi nakuelewa.
Unaelewa basi. Uko aje wewe? Uko vipi yani? Maana mimi sikuelewi. Twende nawe, acha hivyo.
Ah, sawa tena.
Ah, twende zetu.
Kwani mama yake mtoto hajarudi?
Bado hajarudi, nimeenda kumwangalia huko kamfumania na mwenzangu. Sasa mimi nilikuwa naonea hivi, mwanzo mlete huyo mtoto wangu, alafu si wewe hujaolewa wewe.
Mimi sijaolewa.
Sasa mimi nami itabidi tukuwe marafiki na wewe ili tuone akifika hapa nyumbani atafanya nini. Kwa hivyo hebu mlete hapa. Nyamaza dadi,
Nimebembeleza mpaka nimechoka.
nyamaza dadi, mama anakuja.
Hata mimi nilikuwa nasubiri hiyo nafasi tu. Mimi nilikupenda kabla hujaongea.
Basi tashukuru sana kwa sababu huyu mama yake huyu mtoto ananitesa kweli kweli yani.
Ni sawa, nilikuwa naitafuta hiyo nafasi lakini hii imejileta yenyewe.
Ni sawa.
Mtoto bado hajanyamaza.
Bado hajanyamaza mtoto. Sasa wewe kutoka uende hata dakika hii mtoto analia kweli. Anza mtoto ataka kunyonya huyo. Sasa mimi nahitaji kukuoa sasa mimi.
Ni sawa, hakuna shida.
Huyu naye ni nani?
Huyu
Waulize ama wanajibu.
Mke wangu kwa saa hii.
Eti mke wako tena?
Huyu ni mke wangu. Kwa sababu gani? Mimi nimekufatilizia na nimekuja mpaka pale na sijui kama nadhani hamkuniona. Na nilipofika pale nikakukuta na kijana mwingine hadi mkawa mnapelekana huko vichochoroni. Sasa mimi nami nikaona baada ya kuwa niumie moyo, ile nafasi yako nilikave kwa huyu mwenzako.
Umetuonea wapi? Na mimi nilikuwa natafuta pochi.
Mimi nimekwambia huyo mtoto mwanzo ameanza kukaa na huyu, nikamjua mwanzo yeye ni mlezi. Na fanya hivi, hata tusigombane wala mambo mengi. Ingia kwa nyumba uchukue kile chako na hata changu ambacho kilikununulia pia kibeba, uende wapi? Kule kwa ule jamaa. Sikutaki tena, nimetosheka mimi, sikutaki.
Baby, huo muda wenye unajibizana na huyo, atakikana tuwe chumbani, lakini pia mahali pa moto moto. Nashangaa ukiwa bado unajibizana na huyo mwenye hana haja na wewe.
Kwa hivyo nilikuwa namwambia ayajue. Kwa hivyo wewe
Roho yake iko kwa wengine, ina maana gani sasa upoteze muda wako ujitoneshe kidonda cha moyo ukiongea na huyo?
ingia ndani basi, harakisha. Mimi nishachoka mimi.
Toka bwana, utupe nafasi.